Suez Canal Stadium, Ismailia, Misri, mji mkongwe zaidi katika historia ya Afrika, mji wa mafarao. Simba Sports Club kutoka Tanzania inaziacha alama tatu muhimu za mchezo wa robo fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry. Al Masry wanaweka mguu mmoja mbele kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumetoka kushuhudia mechi ya robo fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi kati ya Al Masry dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo imemalizika kwa ushindi kwa Al Masry, ushindi wa goli 2-0. Ilikuwa mechi ambayo ilianza vibaya sana kwa Simba Sports Club. Dakika 16 tu ya mchezo, Abdelrahim Degum anaitanguliza Al Masry baada ya kupiga shuti nje ya box la 18 na shuti linalomshinda mlinda mlango wa klabu ya Simba Pin-Pin Camara na kuandika goli la kwanza kwa Al Masry. Pira likaendelea kupigwa, mashambulizi yakaendelea. Simba Sports Club wakaanza kushambulia kwa kasi langoni mwa Al Masry pasi na mafanikio yoyote mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika, Al Masry 1 Simba Sports Club 0. Tukarejea kuzimalizia dakika nyingine 45 za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zilianza vizuri kwa mnyama Simba Sports Club. Simba Sports Club ilipata chances nyingi sana, imefanya attempt nyingi langoni mwa Al Masry, lakini ukosefu wa utulivu ukawanyima goli lolote. Dakika za jioni kabisa, dakika ambazo mashabiki wengi wa Msimbazi huziamini kuwa ni dakika za maajabu kwa mnyama, huenda walitegemea kupata chochote kitu, lakini ndio dakika zilizotumika kuimaliza Simba Sports Club. John Ebuka akitokea benchi huku akiwa bado anakumbuka maelekezo ya kocha aliyosomeka hivi: oya, piga kichwani, mnyama bado anapumua. Dakika 89 ya mchezo anaokwamisha mpira kunyavu na kuandika goli la pili kwa Al Masry, goli lilohesabika kama offside, lakini VAR ikang'amua kuwa haikuwa offside. Full time Al Masry 2 Simba Sports Club 0. Mchezo umemalizika, lakini bado kuna maswali mengi yanakuja vichwani mwa mashabiki wengi wa mnyama na hawapati majibu yoyote. Kuna tukio lilitokea kwenye penalty box, Leonel Ateba Mbida anadakwa na mlinda mlango wa Al Masry, lakini mkwaju haujatengwa na bado VAR haikutazamwa. Je, ni uzembe wa wachezaji wa Simba Sports Club kushindwa kumshinikiza refali wa mchezo au ndo ubaya ubwela? Alafu wakimaliza kuwaza hivyo wanajaribu kuwaza hivi, ni kweli Mukwala alistahili kuingia dakika 80 ya mchezo au alitakiwa aingie mapema zaidi ili kuchangamsha game? Wanarudi wanajiuliza, kwani hayakuhitajika mabadiliko yoyote kwenye kikosi cha mnyama zaidi ya ile sabu ya Dese Mukwala? Na kusema wachezaji wote walikuwa fiti kalikiti dakika 90 au wa kuingia ndo hakuwepo? Ni mengi sana wanajiuliza, lakini hawana wa kuwajibu maskini. Wanabaki wakitumainia Estadio do Benjamin Mkapa, machinjio ya mnyama, sehemu ambayo afe kipa afe beki hatoki mtu hapo. By the way, Jumatano sio mbali, tarehe 9 April tunaenda kumshuhudia mnyama Simba Sports Club akimkaribisha Al Masry katika robo fainali ya pili ya CAF Confederation Cup. Ebana, mimi naitwa Dennis Denominator. Kama ndo kwanza unasikia sauti hii, tafadhali follow akaunti hii kwa stori nyingi zaidi za kimichezo. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television.